Tuzungumzie washambuliaji Young Africans. Umezungumza hapo miongoni mwa maeneo ambayo mpaka sasa kuna question mark kubwa ni safu ya ushambuliaji. Tatizo liko wapi? Mechi 9 Prince Dube no scoring. Wapi kuna tatizo? Una Jean Baleke, una Prince Dube, una Kennedy Musonda, lakini pia una Clement Mzize, majina makubwa kabisa.
Ninachokiona kama tatizo la kwanza ni wachezaji wenyewe. Kwa status ya Prince Mpumelelo Dube sikutarajia mpaka sasa asiwe hata na goli moja, kwa maana yeye sio mgeni wa mpira wa nchi hii. Msimu jana kama sijakosea alifunga goli 7 na hakumaliza msimu na kikosi chake cha Azam. Tunajua alikuwa na mgogoro mkubwa. Ina maana kama Dube msimu uliopita angemaliza, inawezekana yeye ndiye alikuwa mshambuliaji anamkimbiza Stephane Aziz Ki, si ndio? Mchezaji huyu goli lake la mwisho anafunga Simba Mwanza, si ndio? Ina maana mechi kubwa za nchi anazijua zinachezwaje. Shida kwangu mimi naamini kabisa Prince Mpumelelo Dube yeye ndio atuonyeshe namna gani ana thamani ya kuivaa jezi ya klabu ya Yanga. Huyu ameletwa kama kuja kwa kiongozi kwenye eneo la ushambuliaji, lakini tayari mpaka sasa michezo 8, kocha hawezi kuendelea kusubiri michezo 8 mingine, sababu hii kwa hesabu mwenye michezo 16 una mchezo wako 15, Dube kashacheza nusu na kidogo mchezo ya duru la kwanza, hana goli. Haipo kocha duniani ambaye ataenda kusubiri kwa kiwango hicho kwenye ligi yenye timu 16. Ligi yetu haina timu 20. Useme una michezo mingi zaidi. No, ligi yetu ina michezo michache. Hivyo mshambuliaji wa daraja la Prince Mpumelelo Dube, kocha kama Gamondi hawezi kuendelea kusubiri utafunga kesho, utafunga kesho. Lakini unaenda kwa Jean Baleke Otos. Huyu hapati nafasi mara kwa mara. Inawezekana ubora wake hauko sawa kama ilivyokuwa wakati fulani akiwa klabu ya Simba, lakini inawezekana pia sio mshambuliaji ambaye Miguel Gamondi mbinu zake zinamhitaji kuanza kwenye dakika ya kwanza ya mchezo. Unajua by character, by tabia, kuna washambuliaji walivyo wanahitaji kuanza mechi na kuna washambuliaji walivyo mara nyingi wanatakiwa tokee benchi. Nitakukumbusha hii, chukua klabu ya Manchester United ilikuwa na washambuliaji wa daraja la juu sana miaka ya 2000, 2000 na huko. Walikuwa na mshambuliaji aina ya Dwight Yorke na Andy Cole. Alafu walikuwa wanaye Teddy Sheringham pamoja na Ole Gunnar Solskjaer. Alex Ferguson alikuwa anapendelea kwanza na Dwight Yorke na Andy Cole kwa maana ya tabia zao, wako powerful, wanautaka mchezo kwa speed, yani wanacheza kwenye intensity kubwa ile. Alafu mechi ikiwa imeanza kwenda kwenye kupoa, anamuingiza Ole Gunnar ama Teddy Sheringham na wanakwenda mechi kuiua. Ukitizama tabia za Dimitri Berbatov na Wayne Rooney, Alex Ferguson huyu huyu alikuwa anakwenda na Wayne Rooney kwenye mchezo sababu anaamini huyu ana umeme mkubwa kwenye mwili wake na ni mchezaji ambaye ana hunger and desire kubwa sana. Berbatov ni kama chungu kinachukua moto taratibu sana. Kwa kuna wakati mechi dakika 90 tu nitakuwa imaliza mechi mapema. Kwa mimi nikitizama Jean Baleke Otos namuona ni mchezaji ambaye anahitaji muda kwenye mchezo kuingia taratibu. Lakini ukimtizama Prince Dube ni mchezaji ambaye yuko very mobile, ambaye anaweza kuingia kwenye mchezo na akafanya matukio mengi. Lakini unachokiona kinachomwathiri sasa hivi kama mshambuliaji hafungi, hali ya kujiamini inashuka, kocha ampi dakika 90 mechi nyingi, ina maana hiyo inazidi kumuongezea mzigo kichwani. Kwa hiyo lakini mimi kwangu mimi naamini tatizo la safu ya ushambuliaji kabla ya Miguel Gamondi, mimi naamini mazoezini Gamondi anafanya kila kitu kwa usawa sawa. Naamini kwenye vichwa vya washambuliaji wa Yanga kwa kuanzia Prince kwenda kwa Baleke ambao ni wapya, lakini kwenda kwa pia Clement Mzize na Musonda, kwa sababu Mzize yupo, kwa nini yeye ndo asiwe na striker namba moja kwa wakati huu? Yeye sio mgeni. Kennedy Musonda si yupo, kwa nini asiongoze kikosi sasa hivi ambako Dube na Baleke wanachechemea? Si ndio fursa hiyo? Lakini kwangu mimi naamini kabisa kwenye vichwa vya washambuliaji wa klabu Yanga, hasa Dube na Baleke, wao ndio wanabidi waweke vitu sawa. Bila hivyo sitashangaa kumuona Dube akiondoka Yanga dirisha dogo tu la Januari.
Wamefika
Sitashangaa pia Jean Baleke Otos akipewa dirisha dogo mkono.
Isike.
Kwa nini nasema hivyo? Yanga star wa timu ni Stephane Aziz Ki ambaye mpaka sasa gari lake kama vile halijaamka. Na gari haijaamka sio kwa bahati mbaya. Kiufundi msimu huu Stephane Aziz Ki, ukitazama mbinu za Gamondi, Stephane Aziz Ki atakuwa mfungaji bora.
Yaani magoli ya Yanga msimu huu kwa utaalamu wa Gamondi hayatakiwi kuwa kwenye mgongo au kwenye mguu wa kushoto wa Stephane Aziz Ki. Gamondi kuleta washambuliaji wawili wenye daraja la kimataifa ni hivi, msimu huu inawezekana Aziz akawa ameanza kwa uchovu, Yanga yangu itaendaje? Akaona Yanga yake itakavyotaka kwenda ni kuongeza watu, lakini pia msimu huu watu wanaweza wakampania ama wakamzingatia sana Stephane Aziz Ki. Nikimleta Dube na Baleke nitakuwa nimempunguzia mzigo. Tafasiri kwamba magoli si lazima toke kwa Stephane Aziz Ki. Safari hii magoli itakuwa yanasambaa kwa washambuliaji wangu wenye daraja la kwanza. Mpaka leo mwalimu kutoka Fountain Gate, si ndio? Ndo kinara, lakini tulitegemea saizi pale juu awepo Dube ama Baleke ama Mzize ama Musonda, lakini hamna hilo jina. Utamwona yuko Maxi, utamshangaa yuko Baka ambaye ni beki. Kwa hiyo kwangu mimi sitashangaa kuona jina lolote kubwa la mshambuliaji wa klabu ya Yanga akitolewa kwa mkopo, ili kama tunavyoambiwa mshambuliaji mmoja yupo nchi hii ashatua wa Yanga ambaye kisha dogo linasubiriwa aingie. Hauwezi kwenye timu moja tu ya kweli kwa mazingira ya mpira wa Tanzania, hauwezi kwenye timu moja uwe na washambuliaji watano wa kigeni ama wanne wa kigeni. Yaani uwe na Musonda, uwe na Baleke, uwe na Prince Dube, awepo na huyo mgeni aliyeingia, alafu na Mkulungwa Clement Mzize. Hawa ni washambuliaji watano, lakini wanne ni wa kigeni. Sidhani kama itakuwa ni afya kwa hilo eneo la ushambuliaji kwangu mimi, na sitashangaa kuona kati ya washambuliaji wao wawili walioingia dirisha hili kubwa, hapa namtaja Prince Dube ama Jean Baleke ama Kennedy Musonda, mmoja akimpisha mtu hata kwa mkopo, ili kuna mtu mwingine aingie ili kuichevusha eneo la ushambuliaji. Kama Baleke ni yuko hivi, basi heri Gwede angebaki. Alimaliza ligi akiwa na goli 6, sawa sana Fred Kouablan ambao waliingia katikati ya ligi, si ndio? Kwa tafasiri kama Joseph Guede angebaki mpaka sasa hivi, kwa tafasiri sidhani kama angekuwa hana goli kama Prince Dube, sidhani kama angekuwa hana goli kama Baleke.
Sasa na umezungumzia mshambuliaji mpya bwana, tupe hizo za ndani.
Wakati kwenye mechi ya watani wa jadi, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya taasisi ya Yanga Ali Kamwe alitanabaisha kabisa kwamba kuna wachezaji wawili wapya wa kigeni wapo nchi hii kwa ajili ya kusubiri dirisha dogo. Vyuma vile, alitumia neno vyuma, na akagusa gari yake aina ya Noah, akasema mmoja wapo yupo humu ndani, na akatoa maagizo kwa dereva ashushe kioo kidogo. Yule bwana akatoa alama ya hivi, huyo mshambuliaji mpya ambaye huyo mchezaji mpya, kwamba Januari hivi kati ya hivyo vyuma mmoja wapo ni mshambuliaji. Sasa kama kweli kama ni propaganda, lakini aliyesema ni msemaji wa taasisi, mimi nachukua kama ni taarifa iliyo rasmi kwamba dirisha dogo Yanga watafanya usajili, na miongoni mwa huo usajili kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna jina la mshambuliaji mmoja wapo. Tafasiri Gamondi hajaridhika na washambuliaji wake wote wanne hadi watano, lakini pia naamini hajafurahishwa na kuridhishwa zaidi na Dube na Baleke, ingawa wananchi, mashabiki na wanachama klabu ya Yanga wana matumaini makubwa mno na Prince Dube. Kwa nini? Kwa sababu Dube usajili wake una vitu vingi sana. Usajili wake una kisasi, usajili wake una malipizi, na usajili wake una sura ya kukomoa klabu ya Simba, kwa sababu huyu akiwa Azam si mara moja wala si mara mbili amekuwa akiifunga Simba anavyotaka. Kwa hiyo kuja Yanga ilionekana ni kwamba sasa tunamleta mtu ambaye kama kule alikuwa anafunga moja moja, huku ana Aziz Ki, huku ana Pacome, huku ana Chama, atafunga ngapi? Sijui unaelewa. Kwa hiyo hiyo yote ni pia inaweza kuwa ni pressure ambayo yote ipo kichwani kwa Prince Dube. Lakini kwa mimi, kwa pressure, Yanga kapoteza mchezo mmoja, Yanga anafunga goli moja moja. Yaani ukitizama magoli ya Yanga aliyofunga kwenye msimu huu mpaka sasa hivi na namna timu inavyo flow, unashangaa. Ukiondoa mchezo wa Pamba na mchezo wa JKT kama sijakosea, michezo takriban mitano Yanga anafunga goli moja goli moja. Sisemi ni vibaya, na wenyewe washabatiza wenyewe wanajiita wazee wa kimoko, sawa. Lakini nataka nikwambie, ukiondoa kwenye hiyo picha ya hiyo propaganda, hii sio sawa. Yaani sio kitu cha kawaida. Ligi ni nzito, ligi ni ngumu, lakini kwa quality ya klabu ya Yanga, kwa quality ya klabu ya Simba, kwa quality ya klabu ya Azam, kwa quality ya Singida Black Star, goli moja moja mechi tano, kuna swali.
Bwana Kisike, unamkata nani ili aingie mshambuliaji mpya? Wewe ndio ungepewa nafasi ya kukata. Tunaona Musonda ni kama vile kama hayupo hivi Young Africans mpaka wakati huu, muda ambao anacheza ni mchache. Tutarajie Kennedy Musonda au kati ya hao wawili Prince Dube na Baleke, mmoja kuvua jezi.
Okay, kwa Musonda makocha wengi sana wanaweza kumbakisha Musonda Yanga, makocha wengi sana wa kigeni. Utashangaa dunia ya leo kwenye mpira wa kisasa, modern football, washambuliaji aina ya Kennedy Musonda ni muhimu kuliko washambuliaji aina ya Jean Baleke Otos.
Okay.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Mpira wa kisasa kila mtu ni siafu, kila mtu anatakiwa akabe, kila mtu aitafutie timu nafasi, kila mtu afunge nafasi inapokuja, alafu tutengeneze mazingira ya kushinda mechi. Kennedy Musonda ni aina huyo mchezaji. Utashangaa na kaa benchi, lakini Avram Grant, kocha wa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo, kocha aliyepeleka Chelsea finali ya UEFA I think na Manchester United 2018, wanapoteza kwa penalty, John Terry anakosa penalty, anamuita mchezaji ambaye anakaa benchi Yanga. Unafikiri ana washambuliaji wengine maeneo mengine wanacheza? Kwa sababu anajua ukitaka kutengeneza plani ya mechi, mpango kazi wa mechi, character, ujue, ngoja nikupe faida. Wachezaji 11 wanaanza kwenye timu yoyote duniani sio kwa sababu wanajua kucheza mpira, ni kwa sababu wanajua kuyabeba na kuyatimiza malengo ya mwalimu. Sijui kama unanipata maana yangu. Hiyo ndo role sasa. Dunia leo wachezaji wengi ni wavivu. Ukipata wachezaji ambao wako tayari kutoa nishati yao ya uzeeni ya kupandia mlango na chooni kuipigania timu yako, huyo huwezi kumwacha kirahisi. Mwangalie Kibu Dennis. Tarudi kwenye swala la msingi. Mwangalie Kibu Dennis. Msimu mpaka sasa ana goli moja, si ndio? Msimu uliopita tulikuwa tunasema ana goli moja tu. Lakini makocha wangapi Simba wanamtumia kikosi cha kwanza?
Kila kocha.
Kwa sababu ya nishati yake na ile utayari, ule kuwiwa, yani kuwa tayari kwa vita. Moyo wake ni bora kuliko miguu yake Kibu Dennis. Ndio Kennedy Musonda. Kwa Yanga ndio unaweza kumuona hiyo ndo faida ya Kennedy Musonda. Musonda anaweza kaondoka Yanga kwa biashara ama kwa matakwa yake kwamba hapati muda wa kucheza kutosha, kwa sababu ili ailinde nafasi yake timu taifa inabidi pia acheze kwa nafasi fulani. Mimi mchezaji ambaye namuona anaweza kaathirika na ujio wa mchezaji mpya kwenye nafasi ya ushambuliaji klabu ya Yanga bila kupepesa maneno wala macho ni Jean Baleke Otos. Kwa nini? Huyu sio mshambuliaji, huyu ni mfungaji. Sijui kama unanielewa hii nikizungumza namna hii. Huyu hafanyi mambo mengine, yeye anataka kufanya mmoja tu, aweke mpira kunyavu watu waondoke. Kuna wakati timu haikuhitaji mfungaji, inahitaji mshambuliaji. Utashambulia kwenye goli la adui, lakini pia utakuja kutusaidia na sisi kuwakaba mabwana kufanya shughuli zingine nyingi sana. Ndio maana ni rahisi sana kuanza Prince Dube, Baleke kuanzia benchi. Ndio maana ni rahisi sana kuanza Clement Mzize na Baleke kuanzia benchi. Ni rahisi pia Musonda kuanza, Baleke kuanzia benchi. Lakini ni rahisi kumuona Baleke yuko ndani dakika chache na akafunga goli. Kwa hiyo tafasiri ya kiutaalamu na kiufundi kwa mahitaji ya safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga, Yanga inamhitaji mshambuliaji na mfungaji ambaye ni Prince Dube. Lakini gharama yake ambayo anaipata sasa hivi kutoka kufunga magoli inawezekana akapewa excuse mpaka mwisho wa msimu, lakini namuona Baleke akiwa kwenye nafasi ya kupewa hata usajili wa mkopo eneo lingine, ili kama huyo mtu yupo amefika kweli wa mshambuliaji aingie kwenye nafasi. Kwangu mimi naamini, kwa mawazo yangu, kwa maono yangu, ukiniuliza kwa swali lako kwamba unamwona nani mshambuliaji anaweza akatoka ile ingie mshambuliaji mwingine kama Gamondi ataleta mshambuliaji kweli, basi nahisi gharama ipo kwa Jean Baleke Otos ama Kennedy Musonda. Na Kennedy si kwa sababu za nyingine, ni sababu za kucheza uwanjani. Anaweza akademand kucheza sana, lakini pia na Kennedy Musonda ameshahusishwa na klabu nyingi, Kaizer Chiefs amehusishwa na TP Mazembe na vilabu vinginevyo. Kwa hiyo manake unaweza kugundua ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini kwa Jean Baleke Otos ndo amerudi kwenye mpira, anajitafuta, naamini yeye ndio yupo kwenye gharama zaidi kama ikihitajika mtu mmoja toke, ila untouchable ni Clement Mzize. Naam.